Leo tupo ndani ya hifadhi ya mazingira asili ya Magamba. Tuko na tukio kubwa inaitwa Magamba Forest Walkathon and Adventure. Lengo la tukio hili ni kuboresha na kuhamasisha utalii ndani ya hifadhi ya mazingira asili ya Magamba, lakini pia kwa Tanzania kwa ujumla. Katika tukio hili ambalo litaanza tarehe 4 na kutamatishwa tarehe 7, gharama ya kuchangia tukio hili ni 30,000, lakini pia kuna nyingine 90,000. Katika tukio hili ambalo linatarajiwa kufanyika siku hizo nilizotaja hapo nyuma, washiriki watakuwa na uwezo wa kuangalia mazingira tofauti, mazingira halisi ya hifadhi ya mazingira asili ya Magamba, ambapo wanaweza kujionea msitu jinsi ulivyokuwa umefunga kutokana na uhifadhi, lakini pia wanaweza kujionea viumbe mbalimbali ikiwemo wanyama wadogo wadogo kama black and white colobus monkeys. Wanaweza kaona vipepeo, wanaweza kaona ndege, wanaweza kaona vinyonga wa pembe tatu na wengine wa pembe mbili. Lakini pia ndani ya hifadhi ya asili ya Magamba kuna vivutio vingine ambavyo ni vilele vya milima, kama hapa kuna Kigulu Hakwewa ina mita 1883, lakini pia kuna bwawa tunaita Grewal, bwawa la Grewal, ambapo akiwa pale hata siku nyingine nje ya tukio hili la leo anaweza akacamp kwa siku ambazo anaweza akakaa pale, kwa sababu kuna huduma zipo, huduma za choo zipo, huduma za malazi zipo, kuna matenti ya ofisi yapo, lakini pia mtu anaweza kaja na tenti lake akalala pale kwa muda ambao anaweza anautaka yeye mwenyewe. Ndani ya hifadhi ya asili ya Magamba pia kuna vivutio vingine kama vile skyline, lakini pia kuna waterfalls, maporomoko ya maji yapo. Kwa hiyo ni muda mwafaka wa kufika kwenye tukio hili na kujionea vivutio mbalimbali vilivyopo ndani ya hifadhi ya asili ya Magamba. Lengo la walkathon hii au la tukio hili ni kuhamasisha utalii ili kuongeza idadi ya watalii ambao wanatembelea maeneo mbalimbali ikiwemo hifadhi ya mazingira asili ya Magamba. Kwa mwaka 23/24 jumla ya wageni 5293 waliweza kuhudhuria au waliweza kutembelea hifadhi ya asili ya Magamba, ambapo wastani kwa mwezi kwa sasa ni takriban wageni 350 wanatembelea ndani ya hifadhi ya asili ya Magamba. Kwa hiyo tukio la Walkathon, Magamba Forest Walkathon and Adventure linaonekana lina athari au lina impact kubwa kwenye kuongeza idadi ya watalii, na mwaka huu kutokana na mwendelezo tuliokuwa nao tunaweza tukavuka ile idadi ambao mwaka jana tulikuwa tumeipata. Magamba Walkathon and Adventure inakaribisha wageni wote wazawa, kwa maana kwanza wenyeji wa Lushoto, lakini na Watanzania kwa ujumla, lakini pia na wageni wengine ambao wanatoka nje ya nchi wanakaribishwa sana kwenye tukio hili kwa ajili ya kuhamasisha utalii na kuimarisha utalii wetu wa Magamba, lakini wa Tanzania kwa ujumla. Hifadhi ya asili ya Magamba ina mandhari tofauti tofauti, kuna vilele vya milima, kuna mabonde, kwenye mabonde pia kuna kuwa na mabwawa ya maji kama vile nilivyosema Grewal, bwawa la Grewal ambalo linatumika pia kama kivutio kimojawapo cha utalii. Lakini pia kuna miteremko ambayo sehemu zingine kuna mawe. Kwa hiyo kuna mandhari tofauti tofauti ambazo unaweza kazi experience ukiwa ndani ya hifadhi ya asili ya Magamba. Watanzania na wadau wa utalii kwa ujumla nawakaribisha sana katika hifadhi ya asili ya Magamba ili kuweza kuhamasisha utalii wa Magamba na maeneo mengine ya hifadhi ili kukuza pato la taifa, lakini pia kujionea mandhari tofauti tofauti ambayo yapo ndani ya nchi yetu yakiwemo Magamba. Hifadhi ya asili ya Magamba inafanya kazi shughuli zake za uhifadhi kwa kushirikiana na jamii ambayo inatuzunguka. Hifadhi ya asili ya Magamba ina vijiji takriban 23 vinazunguka ambavyo viko wilaya ya Lushoto na Korogwe kidogo. Kwa hiyo jamii ambayo inatuzunguka kwenye hifadhi ya asili ya Magamba, tunashirikiana nazo kwanza kwa kutengeneza kamati tunaita kamati za mazingira, ambazo wale ni moja kwa moja tunashirikiana nao kwenye shughuli zima za uhifadhi kama vile kufanya doria, kusafisha mipaka na kuzima moto. Lakini pia jamii hizo inapotokea wana uhitaji kama vile wa madawati, wa bati, ujenzi wa shule na zahanati, wanawezeshwa kupitia kwenye bajeti zetu za hifadhi ya mazingira asili ya Magamba. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunashirikiana nao jamii.
Kwa hiyo kutokana na ushirikiano huu uhifadhi umeimarika na wenyewe wanaona matunda ya uhifadhi kwa sasa.
Ile miche 50,000.
Yes, lakini pia kwenye hizo jamii ambazo zinatuzunguka tunashirikiana nao kwa kuwapa miche ya miti. Tuna kitalu pale ofisini ambacho tumezalisha miche ya sasa ile ya mbao, tunasema exotic species. Huwa tunagawa kwenye zile kamati zinazozunguka hifadhi ya mazingira asilia Magamba, lakini pia na taasisi zingine ambazo kama vile shule, magereza, tunagawia miche ili waweze kupanda kwenye maeneo yao. Lengo ni kupunguza utegemezi kwenye hifadhi ya asili ya Magamba na maeneo mengine ya hifadhi.
Naitwa Nelson David Machibya, ni mkurugenzi wa Victoria Event Organizer, lakini pia ni mratibu mkuu wa Magamba Walkathon and Adventure. Magamba Walkathon and Adventure ni tukio maalum ambalo linafanyika ndani ya msitu wa asili wa Magamba. Ni tukio pekee linalofanyika Tanzania la kutembea ndani ya msitu kwa kushirikisha kilomita 15, kilomita 5, kilomita 20 na kilomita 10, lakini pia mbio za baskeli kilomita 40 ndani ya msitu. Lengo kubwa la walkathon hii ndani ya msitu ni kuweza kuhamasisha utalii ekolojia, na ndio maana tumechagua msitu wa Magamba ambao ni msitu mzuri, watu wanaweza wakapita ndani ya msitu wakiwa wanatembea kwa ajili ya kuona aina mbalimbali za mimea, wadudu, lakini vipepeo. Kuna vinyonga vya namna mbalimbali, kuna vivutio vya utalii vilivyomo ndani ya msitu. Hivyo tumehamasisha kuja kutangaza vivutio vilivyomo ndani ya msitu wa asili wa Magamba kwa kuandaa walkathon hii ambayo ni matembezi yatakayofanyika ndani ya msitu na kumalizikia ndani ya msitu. Na tukio hili litafanyika tarehe 7 ya mwezi wa 12 ya mwaka huu ukiwa ni msimu wetu wa pili. Hivyo tunawakaribisha sana wananchi wa Lushoto, nje ya Lushoto na mikoa ya jirani kuja kuona uhifadhi unaofanywa ndani ya msitu wa asili wa Magamba, lakini pia waweze kuona vivutio asili vilivyoko ndani ya msitu, kukuza utalii ekolojia. Katika tukio letu hili tuna pakeji za namna mbili. Pakeji ya kwanza ni ya shilingi 30,000 ambayo pakeji hii inajumuisha matembezi pamoja na utalii ndani ya msitu. Lakini tuna pakeji ya pili ya shilingi 90,000 ambayo hii inajumuisha matembezi, inajumuisha kulala msituni, chakula msituni, na washiriki wote watapata tisheti pamoja na medali za ushiriki.